Mtazamaji na msikilizaji wangu wa Expanse Uongozi Point, karibu tena katika mwendelezo wa kipindi chetu kizuri chenye mada kuu cha somo zuri ambalo tunaliita 4Js, ambazo zinapatikana katika kitabu cha 4Js, yaani jifahamu, jitambue, jiweze, halafu jitolee. 4Js. Na kipindi kilichopita nilikupa utangulizi wa maana ya jitambue, na nikakwambia kabisa kwamba huo ni mchakato wa wewe kuweza kuyaelewa, kukabili, kutambua wewe ni nani na kuweza kuyakabili mazingira ambayo yanakuzunguka. Hata kama utakutana na jambo ambalo liko juu ya uwezo wako ama linaonekana ni gumu, bado unaweza ukalidhibiti. Lakini mwendelezo wa siku ya leo naweza nikakuongezea maana nyingine tena ya jitambue. Nikasema kwamba jitambue ni mchakato wa kutafakari kwa kina na kupata maoni juu yako binafsi ya kwamba wewe una uwezo wa kufanya nini na una uwezo wa kusaidia nini katika jamii ambayo inakuzunguka. Na nikasema kwamba kujitambua inakusaidia pia kutambua ama kuelewa kasoro zako ambazo zinakukabili katika maisha. Sio tu kasoro, mapungufu, alafu lakini mahitaji. Hayo yote yatakufanya wewe kuweza kujichakata ama kuchakatwa kuhakikisha kwamba unakuwa mtu bora sana. Na nikasema kwamba kuna faida nyingi sana ambazo zitatokana na wewe kujitambua. Moja ni kwamba ili uwe kiongozi mahiri katika nyanja zote kwenye maisha, lazima uwe na uwezo wa kutambua kwamba wewe una mazuri yapi ili yaweze kufaidisha watu wengine, na kama kuna mapungufu uweze kutambua pia ili uweze kujirekebisha na kuwa kiongozi mahiri. Na hapa sasa unakuwa ni kiongozi bora, wala sio bora kiongozi. Unaweza ukawa ni baba ama mama, ukawa ni mtu mashuhuri. Lakini namba mbili, kujitambua kuna kusaidia wewe kuweza kuwa sehemu ya kuwafariji na wengine, kuwasaidia ili waweze kujiendeleza katika maisha. Basi karibu katika mwendelezo wa kipindi kinachokuja. Jina langu naitwa Barnaba Mnyasi. Nikukaribishe sana katika mwendelezo wa kipindi cha Expanse Uongozi Points. Naam, asante.